Akina Mondi na akina Rayvanny wao na maisha mazuri, kwa sababu wale hata wabishane, wakorofishane location, wakati tunawaona wanakorofishana, mara Mondi unakuta kabisa ana hasira, lakini haimaanishi kwamba ndo wataletana kwenye mambo ya kikazi. Sasa kwa Diki sio hivyo. Diki ukimkwaza kidogo tu basi inahamia kwenye kazi. Sijui mimi naficha ficha mambo kwa sababu labda ninategemea kurudi Midoshi, hiyo kwanza hiyo ondoe.
Hiyo haiwezi kawepo.
Kwa sababu imagine mtu mpaka anafikia tu anakuambia bwana nimekupa laana. Kwa unaenda utofanikiwa unapokwenda. Sio kitu kidogo baba.
Hayo ni maneno yaliyotoka.
Diki huyo aliongea hivyo kwenye interview. Diki hana kazi town, kusema kwamba nampa hela. Kwa hiyo ni management ilijitoa, ndio ilikuwa inatusupport, inatulipia hela ya nyumba nini. Ndio tukawa tunaishi wote kwenye nyumba moja. Ilikuwa ni pale Midoshi ni uoga.
Yanasumbua watu.
Na sana sana kwa sisi wasanii ambaye ndio tupo na Diki, tunalelewa na Diki, ni waoga sana kuweza kuongea na Diki, kumshauri, brother ni 1 2 3 hivi na hivi. Midoshi sasa hivi ingekuwa ishapiga hatua kubwa sana. Ingekuwa ni watu ambao labda wanapenda sana ushauri, kushauriwa nini na nini. Lakini sasa kuna ile hali ya mtu kujiamulia, akiamua ni hivi ni hivi, hivyo hivyo.
Binafsi.
Sana vile vitu kuweza kuviandaa kule na hata kuvisafirisha mpaka kufika hapa. Maana zile awadi zimetoka kwenyewe kwenye United States Marekani. Kwa walidai kwamba pesa ambao walitumia kule ilikuwa ni nyingi sana, kwa ilishindikana kuweza kuandaa hata chochote kitu. Kufukuzwa nikaona ni bora nijiondoe mwenyewe. Kwa sababu niliona kwa Dozi tayari yashaanza. Kwa Dozi angeondolewa kabisa moja kwa moja, na angeondolewa ingemtengenezea CV mbaya kwamba yeye ndo pale ametoka na makosa, kwa sababu huwezi kufukuzwa sehemu bila tatizo. Na lazima watu wasingekuelewa. Namshukuru Mungu niko poa.
Okay. Kwa poa.
Ndio.
Mambo yanaenda kabisa.
Mungu anasaidia.
Yeah, za mizunguko nini?
Ukweli ni salama, tunavumilia. Yeah.
Okay. Yeah, Rock National ndio jina nafahamu mimi, sijui jina lako halisi unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Peter.
Peter. Peter nani?
Sema kwa wengi wananijua kwa jina la Rock Nation.
Unaitwa Peter nani?
Peter Doris.
Peter Doris. Okay. Yeah, Peter Doris, labda ilikuwaje mpaka uanze kujiita Rock Nation? Ilikuwaje labda?
Rock Nation ni jina ambalo kwanza nililipenda sana.
Yeah.
Na niseme ni jina ambalo lilitokana na jina langu la Peter. Kwa sababu Peter ni jiwe kwa tafsiri yake kama wengi wanavyojua, umeona. So Rock Nation pia ni jiwe, lakini ni yale mawe makubwa ambayo yanaitwa miamba, umeona. So ilipendekezwa kwamba niweze kuibadili isiwe, yani kutoka kwenye Peter hadi kwenye mwamba.
Okay.
Umeona, kwa ikabidi nichague Rock Nation kuitumia Rocky kuitumia kwenye nani, kwenye kazi yangu ya muziki.
Kuitumia kwenye kazi ya muziki.
Yeah.
Yeah, Rocky, tunataka tutambue labda wewe ni mtoto wa kitaa gani? Yaani wewe unaishi maeneo gani?
Kwa hapa mitini.
Maeneo yanayopatikana
Sana sana mimi ukifika nyumbani mimi utanikuta kwa sababu mimi naishi FDA kwa hapa.
FD. Okay. Yeah, Rocky ni mtoto wa aina gani? Labda umezaliwa katika familia gani? Mkoa ngapi? Labda umezaliwa watu wangapi?
Familia tupo 6 kama sijakosea, kwa sababu pia tuna dada yetu ambaye yuko Marekani.
6. Okay.
Kwa mimi ni mtoto wa kwanza kwa mama, na nadhani wadogo zangu wengine ndo kama hivyo.
Yeah.
Kwa hapa yupo mmoja, ila wengine wapo DRC.
Wengine wako DRC,
Na huyu mwingine ambaye yupo Marekani.
Marekani. Kwa katika nyumba ya mama wewe ndo wa kwanza.
Ya, mimi ni wa kwanza.
Lakini kwa baba kuna wengine ambao wako tofauti huo.
Hamna, ni mimi yani kote ni mimi.
Kote ni wewe. Okay. La, ilikuwaje labda Rocky ukaona kwamba labda mimi sasa niitwe Rocky kwa sababu umesema kwamba imetoka kwenye Peter.
Yeah.
Ya, ilikuwaje mpaka ujiite sasa mimi ndo Rocky? Ilikuwaje labda kitu kama hicho?
Oh, niseme nililipenda sana jina la Rocky.
Okay.
Kwa sababu mara kwanza mimi naisikia Rocky nilisikia kwenye movie fulani hivi.
Yeah.
Nikasikia imetajwa Rocky, afu tafsiri yake pia wakaitoa pale pale. Nikaona why mimi nisiwe Rocky, kwa sababu tayari nilikuwa ni Peter, na Peter kama Peter ni jiwe na Rocky ni pale pale. Kwa nini nisiwe Rocky? Kwa nikajichagulia kuwa kama jiwe kubwa, yani mwamba.
Okay.
Umeona, kwa nikapenda kujiita mwamba.
Yaani kipindi hicho labda Kiingereza kilikuwa kinapanda sana hivi mpaka ukajua kwamba Rock Nation ndo jiwe na tukisema Peter ni jiwe, Kiingereza kilikuwa kinapanda sana hivi.
Na sio kweli. Kwanza kipindi hiko nakumbuka ni kile kipindi ambacho Watu walikuwa wanapenda sana kujiita majina ya wana au mastaa wa movie, kuta mtu anajiita Sandeo, anajiita sijui Snulisheti hivyo.
Master Movie. Ilikuwa 2000 na ngapi?
Kwa sikumbuki maana kipindi hicho nilikuwa nimeenda kusoma nani Kalemie.
Okay.
Hata mambo ya muziki nilikuwa sijaanza anza.
Ulikuwa hujaanza.
Yeah.
Kwa ulianza kujiita Rock Nation, hujaanza hata muziki.
Hata muziki.
Da, see. Ye, tuambie basi muziki ulianzaje muziki?
Muziki ni kitu ambacho kwanza nilikipenda sana. Toka utotoni kwangu tu mimi nilikuwa napenda sana muziki. Japo nilianza kucheza na mwisho wa siku nikajikuta nimeambukizwa kirusi cha kwanza kuimba muziki.
Okay.
Maana mimi nilikuwa ni mtu ambaye nakariri sana muziki yani. Nilikuwa na uwezo wa kukariri nyimbo kwa haraka sana.
Okay.
Kwa mzazi wangu wa kiume ndo alianza kuni nani, alikuwa ananiongelea kwa watu kwamba da, mtoto wangu anaonekana atakuja kuwa msanii siku moja, maana anapenda penda sana vitu vya muziki muziki.
Yeah.
Sasa kile kitu mimi nilivyosikiaga kile kitu anakiongea kwa watu kikaanza kunikaa kichwani.
Okay.
So why nisijaribu, why? Kwa kipindi fulani kuna msanii fulani sijui alikuwa anaitwa nani, nishamsahau jina kitambo.
Yes.
Nikasikia kuna ndugu zangu wanaenda kwake kwenda kufanya mazoezi ya kuimba.
Yeah.
Da. Sasa wenyewe walikuwa wanatoroka sana nyumbani, wanaenda kimya kimya ili mimi nisijue kama wanajifunza muziki.
Yeah.
Wakirudi wanarudi na madaftari yao, ila wenyewe yani walichokuwa wanakwenda kujifunza kule ni kwenda kukariri.
Kukariri.
Wanakaririshwa nyimbo za jamaa, wakifika nyumbani wanaanza kuzifanya mazoezi.
Okay.
Nikaanza kupenda kile kitu. Kwa hiyo mimi nikaanza kujituma hapo hapo, kwanza kuandika nyimbo zangu mimi, nikaanza kutunga hapo hapo nyimbo.
Yes.
Nikaanzaga kufanya fanya vya kwangu vya kijinga jinga na nini. Na nashukuru kwa sababu kitu fulani unaweza ukakichukulia kwamba ni mzaa mzaa tu, ni mzaa, lakini kumbe kile kitu kilianza kunipa mimi uzoefu.
Kama kawaida. Yeah.
Kwa hiyo mpaka nimekuja kujiingiza kwenye muziki moja kwa moja, tayari nilikuwa nishakuwa na uzoefu wa kuandika nyimbo vizuri.
Okay.
Na hiyo talenti yangu ya kuandika ndio ilinifanya hata watu waanze kunipa ushauri, bana tafuta hata timu ujiunge nao nini, na ndio ikatokea nikaenda kujiingiza Midoshi kule.
Ukaingia Midoshi.
Kipindi hiko bado ni Coco Band.
Yeah. Nataka tuelewe sasa. Ulisema kwamba ulienda kusoma Kalemie, ukaanza kujiita Rock Nation.
Yeah.
Yeah, suala la kuimba sasa. Ulisema kwamba kuna watu walikuwa wanaenda, ulikuwa unaona wanaenda kupewa mafunzo nini. Hapo ulikuwa bado upo Kalemie au ulikuwa tayari umeshakuja Tanzania?
Nilikuwa nipo Kalemie. Yaani masuala ya muziki kabisa, yani tuseme kwanza kuimba na nini nilianzia kule.
Yeah.
Ila before nilipokuwa nacheza nilianzia, ilikuwa ni Baraka.
Kalemie. Okay.
Ndio nilianza masuala ya dance dance na nini, nilikuwa sifikiriagi kuimba, lakini nilipofika Kalemie nikana hizo idea za kusema kwamba nianze kuimba.
Yes. Yeah.
Na nikaanza kujizoeza kuandika andika nyimbo, kwa sababu sikupataga fursa ya kufunzwa na mtu kwamba dogo 1 2 3 kaa hivi, wanaimbaga hivi, sauti unatoa hivi. Sikupataga hiyo fursa, maana wenzangu walikuwa wananikwepa, wanaenda kufanya wenyewe. Kwa hiyo mimi naanza kujizoeza tu kuandika andika nyimbo, na namshukuru Mungu kile kitu kilinipa uzoefu na nikaanza kuelewa muziki vipi, unaweza ukapangilia vipi mashairi hivyo yani.
Okay.
Japo alikuwa ni ya kitotototo lakini ndio alinikuza hayo hayo.
Yeah. Sasa kuanzia muda huo labda ulipoanza kupata hayo mafunzo, ukatoka huko ukaja Tanzania, ukasema kwamba kuna watu walikushauri baada ya kuona unaimba, au walikushauri kwa sababu walikuona mtaani tu ukiwa unafanya mambo fulani fulani, wakakuona ngoja wakushauri kwamba utafute brand au label ya kukaa.
Ya mimi nilipofika hapa nadhani nilikuja kwa issue ya kuja kusoma.
Okay.
Lakini kutokana na matatizo ya kifamilia nini nilipata matatizo nikastop shule.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nitafute kazi, na namshukuru Mungu babu yangu anaitwa Tangacha na anapatikana maeneo ya Shen, nafikiri wengi wanamfahamu.
Okay.
Alikuwa na baa pale pale Shen, ikabidi nianze kufanya kazi kwenye baa yake, nilikuwepo mhudumu pale.
Okay.
Nilipokuwa nafanya kazi pale nilikuwa napenda sana, yani nikiamka asubuhi, maana ndio ilikuwa kawaida yangu, nikiamka asubuhi nafungua muziki naanza kuimba imba.
Naanza kuimba.
Kwa sababu yani nilikuwa nafanya kabla hata wateja hawajafika, nafungua muziki naanza kuimba.
Ulikuwa ni mwaka gani?
No. Nadhani ilikuwa ni mwaka 2017 18.
Okay.
Ndo nikawa ni mtu wa kuwa hivyo sana. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanafika pale. Maana mtu wa kwanza kwanza kunishawishi mimi nianze kujiingiza kwenye masuala ya muziki alikuwa ni Magari.
Magari.
Ashawahi kuwa mchezaji wa Bilombe. Alikuwa ni blaza wangu sana sana sana.
Okay. Sawa.
Alikuwa anafika pale nini sasa alikuwa ananisikia sikia sana kwa mbali, kwa sababu kuna nyimbo za msanii Pasli alikuwa anazipiga sana, na kipindi hiko nianza kujua New Light kabla ya kujua nani hiyo Coco Band, kwa sababu New Light kipindi hiko alikuwa ameachia nyimbo yao fulani inaitwa sijui kama walikuwa wanaimbia watu wa Marekani,
Okay. Yes.
Mtukumbuke.
Mtukumbuke hiyo nyimbo, umeona.
Okay.
Sasa nilikuwa naipiga sana pale, afu nikiwa naipiga mimi nakuwa nafanya kama playback kuirudilia. Sasa akana nisikiliza sana, akasema da, mdogo wangu ni kama naona una kitu fulani na unapenda sana muziki. Kwa nini tu sitafute watu ukajiunga nao ukafanya kazi?
Mziki. Yes.
Nikasema ni idea nzuri, ni vizuri. Na ndo nikaanza kuface nani New Light.
Yeah.
Mimi naanza kuface New Light kabla hata ya Coco Band, lakini New Light kule nilikosa nafasi kwa sababu palikuwa ni parefu sana. Japo walikuwa washaniambia kwamba niende, maana niliongea na Dorei kipindi hiko, akaniachia na namba yake, akaniambia ukiwa tayari dogo wewe njoo tunafanya mazoezi sehemu fulani utatukuta.
Yeah. Okay.
Kwa sababu kipindi hiko alikuwa na studio yao kule kule maeneo ya nyumbani kule F2 kule.
Yeah.
Inaitwa Shalom, kando Shalom yule bwana.
Shalom Records. Yeah.
Ndo alikuwa anaenda kufanya kule. Kwa hiyo nikakutanaga nao kule, ndo akanipa address kwamba niwakute huko. Mwisho wa siku nilipokujaga maeneo ambao wanafanyaga mazoezi wakaniambia kwamba washahama.
Ushama.
Sasa siku hiyo kidogo ilikuwa ni siku mbaya kwangu, maana kulikuwa kuna jua la kufa Yesu. Umeona? Kwa hiyo ikanikata tamaa ile kuona da nakotoka ni mbali sana.
Yeah.
Mzunguka kila siku kuja huku kurudi, kuja kurudi, nitashinda. Sikabidi nianze kuitafuta na niko Coco Band, kwa sababu niliambiwa kwamba kuna timu nyingine kwa kule chini ide ipo inapatikana.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi sana nianze kuitafuta.
Ukatafuta Coco Band.
Yeah.
Yeah. Labda turudi kwanza back. New Light hawakukusign. Ina maana mlikuwa bado mko kwenye mazungumzo.
Mazungumzo tu yani.
Ila hawakukusign.
Yeah, lakini uwezekano wa kusema kwamba mimi niingie pale ulikuwa upo, kwa sababu walikuwa yani waliniambia kwamba dogo njoo mazoezini ndo tujue tunafanyaje.
Na ukujaribu hata kuimba nao. Ulikuwa huko. Okay.
Ila kunisaini ilikuwa ni bado, na hata mazoezi sikufanya nao hata siku moja yani.
Ilikuwa ni bado. Okay. Yeah, Coco Band ilikuwaje sasa?
Coco Band ilibidi ni face baada ya kufeli New Light, na nilivyoenda kule kidogo kulikuwa kuna kipengele kikubwa, kwa sababu mimi pale niliingia Coco Band nilikuta tayari wana mikakati yao, umeona.
Okay.
Kwa hiyo mikakati ndio ilinichelewesha sana, kwa sababu mimi nilikuwa na utayari wa kujiconnect pale. Kwa hiyo zile mishemishe nini, ukienda unaambiwa, maana mara kwanza nilienda sikumkuta Diki, ikabidi nirudi. Nilivyorudi nilivyoenda mara pili nikaambiwa amesafiri. Nikaenda mara tatu nikamkutaga.
Okay.
Tulivyoongea naye akaniambia poa, sio mbaya, pia kuna madogo fulani ambao niko nao, lakini sasa kutokana na mikakati ya kazi, maana tayari ni kazi na tayari tuna uongozi wetu. Kwa pale kujiconnect pale inahitajika pesa, umeona, inahitajika pesa ndio uweze kusainiwa pale uanze mazoezi.
Yeah.
Yeah. Nikasema da, sasa nitafanyaje? Kwa hiyo pesa sasa ndio ikawa ni kipengele.
Walikwambia pesa ngapi? Pesa ngapi ilikuwa inahitajika?
Okay. Kipindi hiko nilikuwa nimeambiwa nitoe 25,000.
25. Ili ujiunge na Coco Band.
25,000 ili nijiunge pale Coco Band, umeona. So kipindi hiko kidogo hali ilikuwa ni ngumu sana, umeona. Kupata 25,000 ilikuwa ni issue sana. Nilipambana mpaka nikaa nafikiria kuuza nani, chakula ambacho labda ningekipata store niuze, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana muziki, umeona.
Ulikuwa unapenda muziki sana.
Kwa hiyo nikaa nafikiria kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku nilikuwa na kisimu fulani hivi, nadhani nilifikia hatua ya kukiuza hicho kisimu kwa sababu tu nipate hela kunisogeza kule, umeona.
Ukataka kuuza chakula. Okay.
Na mwisho wa siku nilipata hela ilikuwa ni 18,000, umeona. Na mtu ambaye alinipa 10,000 ya ziada, 2,000 ya ziada ili ene 20,000 alikuwa ni Uncle Special Boy.
Special Boy.
Kipindi hicho naye bado hajaanza kuimba, umeona.
Okay.
Akanipaga 2,000 alinikopesha, akaniambia uncle chukua hiyo. Nikanielezea pale kana 20,000 ndo nikaenda kwa Diki. Nikaenda kuongea, nikamwambia blaza, nimepambana nimepata hii. Na kutokana na bidii yangu ambayo nilionyesha pale ili kwenda kurudi na nini, naye pia akanionea huruma akasema da, mdogo wangu kwa unaonekana una bidii na ushapambana, na kama umefikia hapa sio mbaya, basi poa, wewe tutakusaini tu kwa hii pesa, haina shida. Ndio nikawa nimesainiwa pale, nikaanza mazoezi nini hivyo.
Kwa hiyo ulisainiwa kwa 20,000.
Ya 20 ndio ilinisogeza pale.
Ilikuwa ni mwaka gani?
18 nadhani, 2018.
Okay. Yeah, baada ya kusign, Diki kusign pale. Yeah, ilikuwaje labda? Kwa sababu sasa hivi nakuona hupo tena na Diki. Unafanya kama mwenyewe. Labda ilikuwaje wewe na Diki, labda kulitokea kitu gani hapo kati?
Yeah. Ukweli kuna mambo mengi yalijitokeza na kibinadamu mimi alinishinda, ikabidi nitoke. Lakini kikawaida nilikuwa sitegemei wala kufikiria kama ingetokea siku mimi nikatoka Midoshi, kwa sababu tulivoleana, umeona, tulikuwa tukiishi, lakini mwisho wa siku kuna mambo yalikuja kujitokeza tokeza, nikaona sio mbaya tutoke, kwa sababu siku zote unaambiwa penye mafanikio hapakosi nini, Hapakosi chuki na mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo ikabidi mimi nijitoe. Umeona?
Labda chanzo kabisa unaweza ukatuambia chanzo ilikuwa ni kitu gani? Kuona kwamba mimi Rock Nation hapa kuendelea tena hiyo. Yaani siwezi kabisa, mimi ni kwamba siwezi kuendelea kubaki hapa. Ilikuwa ni kitu gani kabisa? Yaani chanzo.
Ukweli sio kwamba labda palikuwa na ugomvi mpaka niseme kwamba tu chanzo ilikuwa ni hivi na hivi, hapana.
Okay.
Ila ukweli tu ni mambo yangu hayakuniendea vizuri kwa pale, kwa sababu mimi nakumbuka hayo mambo yalianza kipindi ambacho tumekuja kuchukua tuzo, nadhani zile tuzo za BMKV sijui ya kile kipindi ndo mambo yalianza anza zile awadi, umeona.
Chukua zile awadi ambazo zilikuwa pale.
Ndo kidogo mambo yalianza anza na hayakuanzia kwangu, yalianzia kwa Dozi, umeona. Dozi ndo alikuwa kwenye shida shida sana. Kwanza mimi Doshi mimi nisingetoka.
Yeah.
Ambaye alikuwa kabisa, yani mimi nisingetoka Midoshi, sasa hivi Dozi ndo angekuwa yupo pale.
Angekuwa yupo.
Umeona? Kwa kutoka kwangu Midoshi mimi ndo kulimfanya Dozi arudi pale. Umeona. So kuna mengi alitokea ambayo siwezi nikaongea kwamba ni 1 2 3 kwa ni story ndefu. Umeona? Lakini mimi najua mambo yalianzia kwenye yani si kutoka tu kwenye nani ile awadi na nini, tulivyorudi kule mambo yakaanza kuwa tofauti.
Yeah. Tukiangalia kutoka 2008 mpaka mwaka huu labda ambao tuko nao na hapo ulipofikia wewe kutoka, na tumai kwamba labda mlikuwa mna sign hata contract za kufanya kazi au mlikuwa mko kwenye mkataba au ilikuwaje labda baada ya wewe kutoa ile 20,000 ambayo ulitoa kwa ajili ya kuweza kujiunga na brand hiyo, ilikuwaje? Labda mliweza kusaini pia kuwepo kwenye contract na Coco Band au ilikuwaje na Midoshi, labda ilikuwaje? Au mlikuwa mnafanya tu kwa kile mnachokipata mnapiga pasi?
Kipindi mimi nimejiunga Coco Bendi, niliambia kwamba sijasainiwa moja kwa moja kwa kama msanii wa Coco Bendi. Na ndio maana kipindi kile kuna nyimbo walikuwa wanaziachia, sisi wengine tulikuwa tusikiki. Walikuwa wanafanya wao kama wao, kwa sababu pale walikuwa wanadai kwamba wao ni sehemu ya kuwafunza watu muziki.
Okay.
Kwa ukienda kutoa hiyo pesa ina maana ni kama fursa ya wewe kufunzwa muziki. Kwa ni yale ilikuwa ni kama malipo ya wewe kufunzwa muziki pale.
Okay.
Umeona? Kwa sasa ukiprove na wakikukubali ndio sasa wanakusogeza, wanakusaini, sasa unakuwa ni moja kwa moja mwimbaji wa Coco Band, msanii direct, umeona. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikabidi niwe pale. Sasa kipindi nani imekuja kubadilisha kutoka kwa Coco Band hadi Midoshi, kwa sababu kipindi ipo Coco Band najua mimi nilifanya kazi moja au mbili kama sijakosea, afu zilikuwa ni kazi za watu, yani zile kazi za naambia anafanya nini happy birthday ya mwanangu. Hiyo unachukulia kwanza dogo njoo ingize sauti, umeona. Hizo hapo ndo nilifanya fanya, lakini zile kusema kwamba eti ni official Coco Band tufanye, hiyo nafasi ilikuwa bado.
Ilikuwa haijapatikana hiyo kazi.
Kwa mwisho siku tulikuja kupata nafasi ya kutengeneza kitu kama Midoshi sasa iwe lebo, umeona. Ndio tukaingia kwenye processes zingine ambazo zingine hatukukamilisha kwa sababu hatukuwahi kuwekeana mikataba kusainiana pale kwamba mtu usaini. Haikuwepo. So tulikuwa tu tupo kwa sababu ni ndugu na tumetoka mbali, ikabidi kwanza tuwe hivyo, tuishi hivyo. Na mikataba ilitokana na kulikuwa kuna uwezo wa kusema kwamba tuanze kulipana, kwa sababu huwezi kumweka mtu kwenye mkataba afu ujue utamlipa nini. Kwa hiyo ndo maana mikataba haikuwepo. Kwa hiyo ikabidi tuanze kufanya kwanza kazi hivyo tu. Na mpaka nimetoka pale kulikuwa hakuna mkataba wowote kwamba Rock ipo kwenye mkataba, iza msanii yeyote pale Midoshi ipo kwenye mkataba. Na mpaka sasa hivi hakuna msanii ambaye yupo kwenye mkataba Midoshi.
Ambayo yuko kwenye mkataba.